Jacktan, Mungu ni shahidi, zile hela sikutumia hata 100. Nilizibroko zote, na zile zilizoingia kwenye M-Pesa yangu nilizirudisha zote kama zilivyokuwa. Na Mungu akanisaidia. Wale watu walinichukia, wakanipa siku 7 kwamba niwe nimejisalimisha kwao, la si hivyo wataniua. Mimi nikakataa, nikasema hata mkiniua, Yesu alishafufuka kwa ajili yangu, yamkini mkanikosa au hata nikifa nikaenda mbinguni. Namshukuru Mungu, walinitafuta hawakunipata. Walivyonikosa tu ikabidi sasa wafanyeje? Wakamtumia mama mmoja yuko Kenya. Yule mama akaniambia ana tatizo, anahitaji kuombewa. Alinitext kwenye Messenger na nikawa mimi nimerespondi, akaniomba namba ya WhatsApp, nikamtumia ile namba. Mungu wangu, kitendo cha kumtumia ile namba ya WhatsApp, dakika chache nikashangaa WhatsApp imepotea, Facebook imepotea, Messenger imepotea, hadi nomokolo zote. Kuna watu wanapigwa na wanapigiwa na wanapiga, wanapokelewa na wanatapeliwa hela, na ghafla nikashangaa imeshakuwa yani wameingia mpaka kwenye akaunti zangu za benki, wakachukua hela zote zilizokuwemo, NMB, CRDB, kila kitu. Nilipofuatilia nikakuta walidukua email kwa application zote za kwenye TV, za kwenye radio, nani hizi YouTube channel, sijui simu nini, vyote walikuwa wanaongoza wao. Kwa hiyo ule mwaka 2024 wote nilikuwa napitia hilo wimbi. Nimeshitaki kwenye mamlaka husika, ilishindikana. Mwisho Mungu mwema kwa kumtumia masihi wake Eric Audax Sinego, zaidi ya miezi 3 hatukufanikiwa kuirejesha, na mwisho akawafungulia jarida la kuwashitaki wale kwenye mamlaka ya email. Kule mamlaka husika ndio ikawa track na ikawa remove kwenye akaunti yangu. Ndio tukaanza kurejesha kitu kimoja kimoja mpaka leo hii bado vipo vichache. Kuna wakati vina log out, vina log in, hata nikifanyaje inaenda. Kwa nikaja nikafuatilia, nikaambiwa vitakuwa vinarejea pole pole. Kwa hiyo mpaka dakika hii hilo changamoto ni namba moja ambayo ilisababisha mawasiliano yangu mimi Katekela yakawa ni magumu sana.
Okay.
Lakini sababu ya pili, nilipata changamoto kutokana na ile injili ninayohubiri. Shauku yangu mimi Amieli, Mungu ameniokoa bure kutoka mbali mikononi mwa shetani. Na mimi nina agano la Mungu kwamba kama alivyoniponya bure, na mimi niombee watu bure waponywe, wafurahi. Na shabaha yangu sio tu watu wapone, ila waokoke. Yesu akija leo twende wote mbinguni. Hiyo ndo shabaha na shauku ya Amieli Katekela. Sasa kuna watu ambao wanakuwa na imani za potofu, wanamtumia Yesu kama kivuli, kumbe wana imani zao. Lakini pia wapo watu wengine ni washirikina, wachawi na waganga wa kienyeji, wanawaroga watu. Sasa mimi ninapoombea watu wanapona, hawa watu wanakasirika kwamba kwa nini anaomba, kwa nini anafanya hivi. Siku moja mwaka jana nikiwa nimeanza masomo hapa Dodoma, nikaenda kula chakula sehemu. Sikujua, wakati nakula tu chakula nililetewa kwanza juisi, nikainywa ile juisi. Ile kunywa tu juisi, nimeagiza na chakula pale kikaletwa, sijala. Akaja dada mmoja wa Kiislamu. Yule dada akaniambia, wewe ni mchungaji Katekela? Nikasema ndiyo. Akageuka akaanza kulia. Mimi namwangalia tu sielewi ni nini. Akalia, akageuka akaniambia, kwa nini umekula hiki chakula? Kwa nini umekunywa na hii juisi? Mimi nikasema kwani kuna nini au nimekosea wapi? Akasema hebu toka. Akanyang'anya kile kikombe, akachukua na kile chakula akaenda kukitupa.
Mimi nikakasirika, nikaona yule dada kanidharau, nikaenda kumshitaki kwa watu wengine. Bwana, wakati nimeenda kushitaki kwa viongozi wa ile sehemu ya kulia chakula, wale wakaniambia tulia, ili jambo tunalishughulikia haraka. Na kweli walimuwajibisha yule dada. Mimi nilitoka na hasira, nikawaambia hata hela silipi. Nikaenda mpaka kwenye gari yangu, nikaingia kwenye gari, nikawasha, naanza kuondoka nikiwa nimepanic. Lakini kabla niondoke, yule dada akaniambia kama masiara, akakimbia akanigongea kwenye mlango. Niliposhusha kioo akaniambia, we kaka, samahani mchungaji, mimi nina nia njema, sina nia mbaya na wewe. Tulitumwa tukuletee wewe ile juisi ina sumu. Nikamwambia nani kakutuma? Akasema mimi sio mimi niliye nani, angalia simu hii hapa. Akanionyesha simu, naona ina muamala wa fedha, lakini chini ya muamala kuna picha yangu. Sasa mimi nilikuwa nimesha panic, nikajua yule dada katengeneza nini mchongo na ni uongo. Nikadharau, akaniambia nenda hospitali umekula sumu. Mimi nikasema siendi, nikaondoka. Nilivyoondoka tu nililala vizuri ule usiku, ila ilipofika asubuhi nikaenda chuoni. Huko hali ilibadilika na kuanza kuteseka, kuanza matibabu ilikuwa ni shida. Mwisho ikaja kugundulika nimekula chakula kibaya kinachosadikika kuwa na sumu. Ilinitesa kwa muda, lakini baadaye Mungu akaniponya kwa kutumia juhudi za madaktari na maombi ya watakatifu. Na baada ya kupona, ile ni mwaka jana sasa, ilikuwa kwenye mwezi wa 5. Nilipopona tu ninakumbuka nilihubiri mikutano.